Kusema kweli, wanadamu tulimkosea sana Mungu na tuliharibu sana. Yaani kile kiburi cha uzima ambacho shetani alimwambia Hawa kwamba kwa sababu Mungu mwenyewe anasema kwenye kitabu cha Mwanzo pale, anasema kwa sababu Mungu mwenyewe anajua kwamba siku mtakayokula hilo tunda, hayo matunda, hilo tunda la mti wa katikati. Sasa kwa sababu Mungu mwenyewe anajua kwamba siku mtakayokula mtakuwa kama Mungu mwenyewe. Sasa ile sasa ndio ikatugharimu, imetugharimu, iligharimu, iliwagharimu na inatugharimu mpaka leo. Wali kwanza na Biblia hapo. Yaani ile kwanza wali na Biblia hapo. Itugharimu ile, acha tu. Itugharimu mpaka leo. Mpaka leo, mpaka leo, itugharimu mpaka leo. Lakini yote katika yote, hata kama ni kweli ni kama kufanya uovu ni vyepesi au kukosea ni vyepesi, lakini napo haitupasi kuendelea kuishi kwenye makosa. Maandiko kwenye kitabu cha Zaburi 119 ule mstari wa 9 asema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kufuata neno lako. Maana yake neno la Mungu. Maana yake ni namna gani kijana au njia gani, namna gani kijana anaweza akaishi njia iliyonyoka au anaweza akaishi sawa sawa. Asema ni kwa kutii akilifuata neno lako. Sasa hapa asemi tu na kijana, maana yake ni mtu awaye yoyote yule. Maana yake ni kwamba kutokana na kile kiburi ambacho tulikifanya pale Edeni pale, ikapelekea tuwe tu ni wanadamu ambao tunaishi kwa makosa mengi sana, kwa makosa mengi. Lakini anasema njia, jinsi gani kijana aisafishe njia kwa kutii. Maana yake ni jinsi gani kijana, jinsi gani mtu anaweza kaishi sawa sawa. Anasema ni kwa kutii akilifuata neno lako. Vijana nawaambia, kufanya umalaya sio fashion tena. Bado uwezekano wa kutengeneza maisha yenu upo na Mungu anaweza akasaidia. Najua wengi hamzini kwa sababu mnapenda. Wengi mnazini, mnaishi maisha hayo kwa sababu mlikutana na marafiki na watu ambao walikuwa wameharibika fahamu zao na akili zao, mkajiingiza kwenye maisha yao mkashangaa, mkajiingiza kwenye maisha hayo mkashangaa mmeshaingia moja kwa moja shimoni. Sasa ni kwamba wengi mnazini, sio kwamba wote mnapenda, ila kuna nguvu ambayo imewafunika, kuna nguvu ambayo iko juu yenu ambayo inawapelekea mkazini. Lakini mkishaenda kuzini, kufanya umalaya na binti yule na kijana yule, unajiona cha hofu sana. Maandiko kwenye kitabu cha Mithali ile 6 nadhani 32 anasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Sasa ni kwamba sio wote mnapenda kuzini, ila kuna wengine kwa sababu kuna nguvu ambayo mlikaribisha pale ambapo mlienda kuzini na mlivyoenda kuzini mara kwanza mkashangaa mko kule kule. Kwa shangaa wengi mnasema yani hampendi kuzini, lakini mshangaa kwa sababu kuna nguvu ipo juu yenu inapelekea mkazini mkafanya mkaishi maisha yale. Lakini kuishi bila kuzini, bila kufanya umalaya inawezekana. Mungu ana uwezo wa kusaidia. Mungu na sisi tuliishi maisha hayo kabla, lakini mpaka leo Mungu ametusaidia, ametuponya, ameponya, ametuponya, ametusaidia kwa namna ambayo ile nguvu ambayo ilikuwa inatupelekea tuzini, tuende tukazini tukafanya umalaya haipo tena. Mungu alishaiondoa tena. Bado na wewe Mungu anaweza akakusaidia, anaweza akakuponya. Inawezekana sana. Useme haiwezekani, inawezekana. Imewezekana kwetu na kwako inawezekana. Ile utayari, mtaji ni moyo wako utayari na kuwa tayari kukifanyia kazi kile ambacho kitapelekea utoke hapo, kwa sababu uko hivyo kwa sababu ya kile ambacho ulikifanya. Inawezekana kutoka hapo. Hiyo nguvu ambayo inakupelekea kufanya umalaya kazini, bado Mungu anaweza kukusaidia hiyo nguvu isiwe na nguvu tena. Hauwezi peke yako, unaweza kwa msaada wa Mungu. Amen.